Furaha sana wewe.
Yaani si ati na furaha.
Umefurahi mnyama kufungwa leo.
Sijapenda Yanga walivyocheza.
Angalia, hebu geukia kamera, geukia kamera bwana.
Sijapenda Yanga walivyocheza. Umeona?
Wamechezaje? Wamecheza na mikono?
Wamecheza vibaya kwa sababu walikuwa wanakanyaga wachezaji wetu, mara wanapigwa refa anaona. Kwa refa ana mapungufu. Na hilo ajaribu kuangalia, waangalie mapungufu ya refa. Refa anakanyaga watu pale, baadaye tufikiria hamna. Bwana sisi kachoka.
Mzee, vipi? Mbona mnalalamika sana leo?
Bwana fresh. Da. Bwana sio analalamika sana. Unakumbuka kama Zaka za Kazi wa Azam FC alizungumzia kuhusu Risasi.
Leo mmemkumbuka Zaka za Kazi leo.
Yaani sio kumkumbuka leo tu kwamba Azam walikataa kwamba Risasi mechi Yanga na Azam asichezeshe.
Siku zote mnamkumbukaga Zaka za Kazi.
Yaani leo tumeona kabisa kwa nini Zaka za Kazi kakataa Risasi asichezeshe Yanga na Simba, Yanga na Azam. Kuna kitu Risasi anacho ndio leo tumekishuhudia.
Zaka za Kazi unampa zawadi gani?
Yaani mimi nampa big up sana na leo tumekiona kwa nini wamemkataa Azam.
Na kesho naenda kwa Nyeazamika.
Naenda kuangalia fresh.
Haya, vipi? Fiston Kalala Mayele leo amewafunga tena baada ya kuwafunga msimu uliopita kwenye mechi kama hii.
Bwana, kwanza umeona wachezaji wa Yanga jitapoingia. Mbinu za uchawi uchawi ndio mtufunga leo, sio mpira uwanjani. Ndio maana taji zinapoingia, timu zinaingia hapa tunaona. Kwa nini waingilie kule? Mambo ya sasa kuingilia.
Kwa kilichokuchanganya wewe Yanga alipoingilia au magoli uliofungwa?
Kwamba ni shiriki uchawi. Yanga ni uchawi, sio mpira, ni uchawi. Kwa nini waingilie kule?
Kwa hiyo yale magoli asi amefunga Fiston Kalala Mayele au kafunga nani?
Sina mazingira tu ya uchawi uchawi tunaweza kushinda.
Shida ni refa.
Shida refu kachangia na masuala ya kishirikina.
Tatizo.
Wametuzingua kweli yani.
Kwa hali hii leo mmeweza kupoteza katika mchezo wa ngao. Je, mnaweza mkarudisha makombe yenu ya ligi kuu pamoja na kombe la FA mlioweza kuwapoteza msimu uliopita?
Hii ni mistake imetokea. Najua uongozi, timu itajifunza nini kimetokea, lakini ubingwa sisi tunachukua. Kwa sababu ubingwa na kwa wengine
Kinachokupa imani wewe kusema ubingwa unachukua wakati watani zenu wamesema wao wana booster na ubingwa wanachukua na kila bingwa wao wanafika fainali, wanaenda kucheza fainali.
sisi refari ni mgeni na baadhi ya wachezaji ni wageni. Ile combination waliokaa nao kuna wengine wapo timu ya taifa, Kolo amekuja ameperform lakini sio kiwango kile. Na imani kama timu ikikaa pamoja, kocha pamoja, viongozi pamoja, timu itafanya vizuri na vikombe vitarudi Tanzania Simba Sports Club.
Lakini hata watani zenu wamesema wao bado hawajazoeana na pre-season, hawajaenda nje, wamecheza hapa hapa ndani ya wiki moja tu. Je, wakipata muunganiko mzuri, je, mtawaweza? Na tarehe 23 mwezi wa 10 mnakutana nao tena.
Mazali wameshinda leo, lolote ataongea tu. Leo wameshinda, wataongea maneno yote watamaliza.
Watumie salamu kidogo. Watumie salamu ya tarehe 23 mwezi wa 10.
Wajiandae.
Na nini?
Wajiandae. Hiyo siri yangu mimi kwamba wajiandae.
Wajiandae na nini?
Lakini leo tumeona ametufunga. Nani wewe tunawasifia amefunga fresh. Haina shida.
Unawapongeza.
Na pongeza ameshinda vizuri tu.
Kila la heri.
Kila nashukuru kwa hilo.
Pamoja sana.